Na hali gani mtazamaji wa Lupyana Classic, moja kwa moja tuko live bila chenga na nimeweza kuwasili mtaa huu na wananchi wamenipokea vizuri, wananchi wanachekelea, wameweza kufurahika vizuri kabisa kuona ripota wa serikali imeweza kuwasili mtaa huu. Unaona dada amechekelea vizuri kabisa, amesema anaenda kunisongea kaugali kidogo ili kuweza kunipongeza kwa kazi nzuri ya kuripoti matukio haya na kuipelekea ripoti serikali live bila chenga. Na serikali wamenipongeza, wamesema wataniongezea kamshahara kidogo kwa sababu kazi ninayofanya ni ngumu kidogo ya kuweza kuripoti matukio ya hovyo hovyo mtaani humu. Na hapa mtazamaji, nikuibie tu siri, leo tumekuja kukutana na bwana Madevu. Anaitwa nani yule kameramani? Shoku. Anaitwa Shoku Master. Leo tumeweza kumkuta na Madevu yule jamaa. Tumeweza kuja hapa, amefanya kazi na wasanii wengi. Tumekuja kumuuliza naye kwa nini anafanya ushenzi ushenzi na anakuwa tapeli tapeli mtandaoni, anaomba hela, anaposti picha kwamba yeye ni mwanamke, anaanza kuwaomba hela watu. Na leo tumekuja kubaini matukio haya. Serikali wameweza kuchoshwa na hili jambo, wameweza kunituma niweze kuja kuchukua ripoti tuweze kujua. Unamwona bwana mkubwa ni huyo hapo, ameweza kutusubiri, anatusubiri kama unaweza kuona amelala hapo, tuende tukaongee naye. Amefanya kazi kubwa, tunaweza kuona amefanya kazi na akina Klamu, akina Steve, watu wengi sana amefanya nao kazi. Sasa tukaongee naye mawili matatu, tumeweza kumtembelea mtaani kwake, na kumbe bana hawa jamaa ni maisha yao ni ya kawaida sana, na nilijua ni mtu angalau kidogo, lakini ni hovyo kabisa. Wewe huwezi kuona mtu kweli unayejitambua unafanya kazi karibu na makaburi kweli, hii ni akili au nani? Sija kanisikia. Mtazamaji, kama unavyoweza kuona tuko live bila chenga na nimekuja kuripoti matukio haya na tumekuja kuzungumza na bwana ndugu yetu hapa. Ni comedian mkubwa sana hapa Tanzania, anafanya vizuri. Tumemwona na bwana Kago, bado hujasema. Tuliweza kuongea naye na yeye akathibitisha mawili matatu. Ehe, mshikaji huyo hapo bana, tuweze kupiga naye mastori mawili matatu. Mnyamwezi huyu hapa tumeweza kukutana naye leo. Inakuaje?
Kalaada kalaada.
Bana waga nachekelea kweli kweli nikisikia akisema hivyo bwana mkubwa huyu. Ehe, tuweze kuanza moja kwa moja kujua mawili matatu. Bana, kwa jina la kabisa watu wanaokuona sasa hivi unajulikana kwa jina gani?
Mimi ana الاسم تيتو كشوف مصر المعروف الحبيب عنديت جيت من فين جيت دار السلام رجل من الناس، mimi nakuwa mtu wa watu.
Ndugu yangu mtazamaji, najua kitakuwa kimekupiga usoni hicho. Nikuibie tu siri, labda nikutafsirie Kiarabu kama hujasoma Kiarabu. Maana yake ameweza kuzungumza kwamba jina lake ni Jumanne na hili jina aliweza kupewa tu na bibi yake kwa sababu alizaliwa, wazazi wake walishindwa kumbunia jina, kwa hiyo akaweza kupewa na bibi yake na alipewa kama zawadi, na hilo jina bana lilikuja tu bahati mbaya tu. Kwa hiyo tunaweza kujua kitu gani ambacho kilimfanya bwana mkubwa. Naona upo kijiweni hapa. Ndo kazini au wapi mwana?
Hapa mimi takuwa na kazi mingi, lakini kama wewe sitaniita kwa ajili ya kufanya interview, takuleta kijiweni kwangu hapa na aturiaga hapa.
Na usio?
Naam, naam.
Da, ndugu yangu uogopi kukaa na karibu na makaburi hivi, kijiwe kinakuwa karibu na makaburi hivi, uogopi?
La, tazoea sisi.
Umezoea?
Naam, sisi nazoea.
Da, ese mtazamaji, leo nimechekelea vizuri kabisa na serikali wameweza kuchekelea, na serikali wamesema tu kwamba niendelee kuilipotia matukio haya live bila chenga, na kuna kazawadi kazuri tu ananiandalia serikali kwa ajili ya kufumbua wale wanakuwa wanafanya masuala ya kishenzi kishenzi na wanakuwa wanasema hawaiogopi serikali na kila kitu kinakuwa kinaenda sawa sawa. Bwana mkubwa, unaweza katuambia bana, tunakufahamu muda mrefu unafanya kazi na watu wasanii wakubwa. Unaweza kututajia haraka haraka umefanya kazi na msanii gani na msanii gani hapa mkubwa mkubwa kidogo wa comedian?
Tafanya na watu zingi, tafanya na Mkojani, tafanya na Maufundi, tafanya na Habibi Kitare Mkude Simba na watu zingine zingine kina Kram Vevo, tafanya nani Shafi Shatu Mandota, tafanya na nani Umwanya, watu zingi.
Kumbe bwana mkubwa amefanya kazi na watu wengi kweli kweli. Utapigwa mawe ukisema huyu bwana humfahamu. Najua unamuona mitandaoni huko, na leo tumekuja kuweza kuzungumza naye mawili matatu ili kama ripota wa serikali aweze kuniibia siri matukio ambayo yanakuwa yanaendelea endelea huu mtaa. Bana, mtaani hapa amani au kuna mambo yanaenda ndivyo sivyo?
Hapa ni kwa amani, amani na tawala. Wazungu tasema peace and love.
Mtazamaji, umeona amesema peace and love, maana yake ni kwamba mauaji muda wote. Hivi ni mauaji?
Ni amani na upendo, peace and love, amani na upendo.
Aha, mtazamaji nikuibie tu siri kama kimekupiga usoni hicho nikutafsirie kama alivyotafsiri bwana mkubwa ni mapanga muda wote, na labda tuanzie hapa kwamba hii kazi inakulipa ya bodaboda. Kwaona nje ya sanaa unajihusisha na bodaboda
Hapa tapiga story, mimi hapana kuendesha kipikipi.
Au uendeshaji?
Na mimi hapana kuendesha kipikipi.
Mtazamaji, kumbe ni msanii huyo, ni mchekeshaji anayefanya vizuri kabisa, na kama ripota wa serikali nimetumwa na nimeaminiwa na serikali kwa ajili ya kuja kukusanya hizi ripoti na kuweza kuipelekea serikali ili waweze kujua nani mshenzi mshenzi na nani sio mshenzi mshenzi. Ehe. Na bwana mkubwa, tukianzia hapo bana, tumeona kwamba umefika hapa, tumefika hapa, nimekuita umefika hapa. Mara nyingi waga unakwepo kwepo hapa au waga ni leo tu kwa kuwa nimekuja nataka tuzungumze?
Hapa kila wakati ndo nakuwepo. Maskani yangu kila wakati hapa tanitafuta tanikuta hapa.
Unakwepo hapa. Umeona mtazamaji, amesema kwamba yeye wakati wote yuko hapa kwa sababu anajua biashara zake zinazomleta hapa. Huyu bwana mkubwa, nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ni tapeli wa mitandaoni, ni tapeli wa mitandaoni, anaposti picha za wanawake, alafu anaanza kujifanya mwanamke, anaanza kuomba hela watu, wanamtumia nauli, anakula, kumbe ni mwanaume. Ni huyu hapa bwana. Ukiona mtu yote amekuomba nauli mtandaoni, kumbe ndio ushenzi wa huyu bwana, ndo anafanya hizo kazi. Na nikuibie siri, amekaa hapa, lengo kubwa lilokuja kukaa hapa kwa sababu ni mganga na anauza madawa, na nikuibie siri.
Tasikiliza. Mbona nitaona taongea mambo zingi tofauti, tasema mara nasikia mapanga, tasikia nini mara hapa tatuma kwa mimi takula nauliza watu.
Umeona amethibitisha, amesema ujambazi hajaanza leo, na yeye anafanya bodaboda, anaua, anawaibia wakina dada pochi pamoja na simu, anachoropoa, anakimbia na vishandu kama 20 hivi wanapita mabarabarani humo. Kama umeshawahi kuibiwa na kishandu, basi bosi wao mkubwa ni huyu, na amethibitisha maneno yake, na serikali wameweza kuniamini kunituma kuja kuripoti matukio haya. Kumbe leo tumeweza kukutana na mwalimu wa vishandu na ana elimu nyingi tu kwa jinsi ya kumuibia mtu, na wanatembea na viwembe. Nikuibia tu siri, wanatembea
Hebu wewe mbona naajimaliza sana? Nani akuwa kishandu? Nani nakuwa kishandu? Wewe natumwa. Tauliza naajichetua. Nauliza taajichetua.
Amesema haogopi hata polisi, anasema haogopi hata polisi, hata kama wanataka kuja kumshika aje. Na hapa nikuibia tu siri.
Wewe taakatisha. Taakatisha.
Usikate kwa sababu hii ni ripoti iko live na serikalini wanatuona.
Taakatisha. Tapiga, tarusha bomu.
Basi tunaongea, tutaongea tuongee.
Taripua na mabomu. Sasa tarudi kwenye mada. Tarudi kwenye mada.
Tuongee.
Fanya tagwini akili.
Tuongee tu kawaida. Kwanza nani comedy ya sasa hivi unaona inalipa au namna gani?
Comedy naarifa. Comedy naarifa. Ndio maana sasa hivi taika asnani fadhiyat, taika mpaka ameni asabu.
Sasa mtazamaji, nikuibie tu siri, bado anaendelea kuikosea serikali. Nilitaka kumsamea, alitaka kuomba msamaha, anaendelea kuikosea serikali. Haya meno ameyaiba, na hapa alipo anataka kuyauza, na ameninong'oneza hapa kwamba nimtangazie kwamba anayauza kwa sababu watu wayaone kwenye video.
Takanseri. Takanseri kipindi. Mimi hapana kuojiwa. Sasa kwa nini tatoka nje ya mada? Nani taiba meno? Takanseri kipindi.
Hujaiba.
Wewe natumwa, wewe najichetua.
Amna.
Sasa tuongea nini?
Mtazamaji, umeona sasa ameanza kujithibitisha yeye mwenyewe, amesema na hapa alipo ana mabomu. Umeona, na ametangaza aka kamtaa kanauzwa. Sasa uoni kama hii nani amna, tuongee tu kawaida.
Taashoka kuojiana.
Amna
Atauliza taashoka kuojiana.
tuongee tu.
Taondoka hapa.
Amna tuongee kawaida tu.
Taarifua. Sasa tarudi kwenye mada. Wewe mbona taongea mambo zingine tofauti?
Tuongee tu kawaida, tuongee kawaida. Da, ise, yani game muziki hivi hujawahi kuanza kuimba muziki ndugu yangu?
Mimi na nyimbo yangu moja.
Una nyimbo?
Taitwa nimeshoka kupulizwa kama vuvuzela. Nyimbo taitwa nimeshoka kupulizwa kama vuvuzela.
Umechoka kupulizwa kama
Vuvuzela nyimbo yangu taandika bado inakuwa studio.
kupulizwa kama
Yaani mimi nyimbo tasema nimeshoka kupulizwa mie.
vuvuzela.
Yaani kama vuvuzela niandika na kwa studio.
Umeona wizi huo mtazamaji, wizi wa macho macho unaonekana kabisa. Bwana mkubwa, labda turudi nyuma. Kwa nini unakuwa unatapeli watu, unajifanya wewe mganga na unakuwa live usiku na unawaomba watu hela, unakuwa unajifanya wewe mganga na unakuwa una hizi nguo unajifanya kama ni mtu wa heshima, kumbe ni mshenzi mshenzi. Huoni kama unakuwa unaizalilisha serikali na serikali inawekeza hela kuweza kutoa elimu TCRA wanakuangalia kwa ajili ya kuweza kubaini matapeli. Sasa wewe unakuwa bado unafanya utapeli, unakuwa unatuma picha za hovyo hovyo, halafu unakuwa unaomba hela kwa watu. Huoni kama unakuwa unaikosea serikali?
Wewe naye nanikosea. Nani taatuma picha ya mwanamke?
Aha, umeona anathibitisha kwamba
Tasikiliza, taakasiri kipindi. Taakasiri kipindi.
Badilisha sauti.
Taaripuana.
Mtazamaji, nikwambie tu kwamba huyu bwana mkubwa ni mwizi na kitu kingine.
Sasa wizi unakuja vipi kama nani basi ungekae. Hebu acha kurekodi kwanza huko. Acha kurekodi.
Hamna interview ya kawaida.
Interview ya kawaida babu ungeniambia basi nisivae hivi. Kama ni interview ya kawaida ungeniambia nisivae hivi.
Hamna.
Unaona sasa mpaka nimeanza kwa nimekula na ni kodi ya Kiarabu vile naona sasa tapeli. Cancel kipindi.
Hamna. Sikiliza.
Hamna nini kwani umetumwa?
Sikiliza.
Eh?
Hakuna, ni mshenzi mshenzi na hapa siogopi lolote na nitamlatua makofi live bila Eh?
Hebu sikiliza. Cancel kipindi. Kama umechoka nenda kama umetumwa.
Nitamchapa mtu makofi na hii ripoti na
Chape vipi? Kwenda huko kipala kama kali ya buibui. Cancel kipindi. Kipala kama kali.
Usikate na hii ripoti iko live na serikali wanaiona na siogopi lolote, nitamchalaza mtu makofi.
Cancel kipindi. Wewe, cancel kipindi.
Anakuja, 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 anakuja.
Allah! Allah! Allah!